Habari, kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na unapenda tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia muda na wasaa ili kuweza kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na kabla tujaingia kwenye mada yetu ya leo, ningependa tukumbushane mambo machache. Ningependa leo pia niwaulize swali ndugu wapenzi watazamaji. Swali lenyewe litakuwa linahusiana na masuala ya protini. Na ni kipindi gani katika ukuaji wa binadamu hasa kuanzia utoto, pindi ambapo umezaliwa, pindi ambapo unatumia maziwa ya mama mpaka hivi leo, labda kutokana na umri wangu labda au umri wako wewe ndugu mtazamaji ambao unatazama, sawa, unahisi ni kipindi gani ambacho tunahitaji protini nyingi ndani ya mwili, yaani katika kipindi hiki chote cha ukuaji? Na ninaweza nikakupa majibu kwa haraka haraka huku naendelea kutafakari. Kwa mimi, kutokana na upande wetu wa tiba asili, tunafahamu kwamba kipindi ambacho tunahitaji protini ya kutosha, sawa, kwa haraka haraka tu ningeweza kusema kwamba ni kipindi cha utoto. Lakini sasa tumeona kwamba dunia sasa hivi kuna variations nyingi sana katika kujua au kutambua kwamba binadamu anatakiwa atumie kiwango gani cha protini ili aweze kujenga afya yake, lakini pia aweze kuimarisha afya yake na afya ya misuli na vitu vingine. Lakini hii concept na variations, as I said, kwamba kuna watafiti mbalimbali, kila mtu anakuja na statistics zake kutokana na tafiti ambazo wamefanya na kuweza kuzitohoa. Lakini kiwango ambacho kinafahamika na Shirika la Afya Duniani WHO, wanasema kwamba kwa adult kuanzia miaka 18 au miaka 15 kuelekea mbele anatakiwa apate kiwango cha protein kuanzia miligramu 25 mpaka 35 kila siku. Lakini hichi mimi naweza nikasema pia ni kiwango kikubwa sana. Kwa sababu gani? Tukiangalia variations hizi, mimi naamini kwamba kipindi ambacho tulikuwa tunahitaji kutumia protein nyingi sana ni hasa kile kipindi ambapo mimi na wewe tulikuwa wachanga, tunanyonya maziwa ya mama. Lakini tukienda kupima concentration ya protein kwenye maziwa ya mama ni kiwango kidogo sana, most likely ni 6%, ambapo kwa in numbers ni kwamba it's almost 0.00 something numbers of milligram of protein ambayo ipo ndani ya maziwa ya mama. Kwa hiyo hicho ni kipengele sahihi kabisa kinamuonyesha kwamba kipindi cha ukuaji peke yake kama ule ulikuwa unapata only 6% of protein na afya yako imeimarika, hujapata any kind of weakness na kadhalika, na wala huwa haihitajiki ya uongezee chakula kingine. Tunaambiwa tutumie maziwa ya mama tu, sawa, for the first 6 months, then baada ya pale ndo tuanze kutumia solid food, yani kwa maana kwamba unaendelea kunyonya huku unatumia vyakula vingine. So that comes to the fact kwamba binadamu are not protein eaters. Kwa maana hiyo kwamba tunatakiwa tupunguze high concentration of protein diets ambazo tunazifanya kila siku, ambayo inaongeza high concentration of nitrogen, ambayo nitrogen ni acidic in nature, ambayo mwisho wa siku that's where we end up na kupata cancer, visukari, tunapata matatizo mengi ambayo degeneration of cells na vitu kama hivyo, sawa. Kwa hiyo ni lazima tuache na kubase sana kwenye carbon base. Sisi binadamu ni carbon base, kwa maana ya kwamba we have to eat more fruits and vegetables kwa ajili ya kuweza kujenga afya yetu, kupata the right amount of fructose ambayo inasaidia ku regenerate nerves na kupeleka electrical impulse kwenye seli zote ndani ya mwili. Now from that perspective turudi kwenye mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo itakuwa inahusiana na tatizo la weight loss and weight maintenance. Sawa, kwa maana ya kwamba hili tatizo la kuwa na uzito mkubwa, sawa, weight gain, okay? Unawezaje mtu kupunguza uzito na unawezaje kujimaintain katika uzito ambao unatakiwa? Okay, so from that perspective, tunafahamu kwamba kwenye jamii nyingi sana tumeona kuna baadhi ya watu wanateseka na kuwa na uzito mkubwa na wana struggle so hard kuweza kupunguza uzito kwa namna by any means necessary, kwa maana hiyo. Yaani kwa maana ya kwamba akisikia kuna program fulani imeanzishwa sehemu kwa ajili ya specific type of diet maybe for a certain period of time, kakimbilia kwa sababu yeye anatamani sana kushed weight lakini anashindwa. Kwa hiyo leo tumekuja na a very simple topic ambayo inahitaji very simple understanding and very simple awareness katika kuweza kujua kwamba how do you gain weight, umepataje tatizo la kuwa na uzito mkubwa, lakini pia unawezaje kuliondoa. Ukianza kushughulikia kuondoa uzito, you're missing out the bigger picture. Fix the cause iliyosababisha wewe kuwa na uzito mkubwa, utaondokana nao matatizo milele. Na cause ya uzito mkubwa ndani ya mwili umegawanyika katika makundi makuu matatu. Cause ya kwanza inaweza ikawa kwanza ni udhaifu wa hii tezi hapa, thyroid, ambao mara nyingi tunafahamu kwamba kuna tatizo linaitwa hypothyroidism. Hypothyroidism, okay? HYPO and then thyroidism. Now hili tatizo mara nyingi huambatana na udhaifu wa hii tezi ambapo husababisha hii tezi ya thyroid kushindwa kuzalisha homoni zake kama thyroxine na triiodothyronine kwa ajili ya kuweza kumetabolize au kufanya shughuli mbalimbali na mwili, lakini pia inashindwa kuzalisha viambata vingine ambavyo vinasaidia kuutilize au kumetabolize carbohydrate, vyakula vya wanga ambavyo tunavitumia kila siku. Sasa ikitokea hivyo, huweza kumsababishia yule mtu kuanza kuwa na fat deposit ndani ya mwili. Lakini pia ukiangalia dalili ambazo zinaambatana, zile classic symptoms ambazo zinaambatana na hili tatizo la hypothyroidism, ya kwanza ni weight gain, lazima utakuwa na uzito mkubwa. Lakini ya pili unaweza ukawa na unapata tatizo la kuchoka sana, fatigue, unapata brittle nails, kucha zako zinaanza kuharibika either za mikononi au miguuni, lakini unakuwa na cold extremities, mikono na miguu inakuwa inasikia baridi wakati wote, hata kama jua linawaka wewe unaweza ukawa na shiver. Okay, ndio tatizo la hypothyroidism. Lakini pia kuna dalili nyingine kama loss of appetite huwa inatokea pia though you're gaining weight. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukapata tatizo ambalo linahusiana na voice weakness, sauti yako inaweza ikawa na udhaifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo udhaifu ambao unakuwa kwenye hii tezi hapa ambayo imekaa kama kipepeo thyroid huweza kumsababishia yule mtu kuweza kugain weight. Kwa hiyo ukiweza kufix thyroid problem au thyroid weakness kwa kuweza kuidentify kwanza kama hiyo cause ipo kweli kwa kutumia kipimo kinaitwa basal temperature, kwa maana ya kwamba unatumia thermometer ile ambayo tunatumia kupimia joto. Sawa, unapima kila siku asubuhi kabla hujatoka kitandani, and then from there unatafuta kwa muda wa siku 3 mfululizo, and then from there unatafuta what we call average, wastani. Baada ya hapo kuna vipengele maalum ambavyo tunavyo sisi katika kliniki yetu kuweza kujua kwamba thyroid yako ina udhaifu kiasi gani. Lakini pia kuna wale ambao wanaenda kufanya blood check up, wanaenda kucheki damu kwa kuangalia level za T3 na T4, kwa maana kwamba thyroxine na triiodothyronine ambazo zinazalishwa kwenye hizi tezi. Kwa utakuta wakati mwingine zile levels zipo okay, lakini yule mtu ukimtazama ana dalili kama hizo ambazo nimesema mwanzo, anakuwa na cold extremities, ana hair loss, sawa, nywele zinanyonyoka kichwani, anasikia baridi, anakuwa anachoka muda mrefu, anakuwa na matatizo ya sauti, voice weakness. Kwa anaweza akawa na baadhi ya dalili au zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo the best way ku identify weakness ya thyroid ni kupitia hicho kipimo ambacho tunaita basal temperature test, ambacho ukiweza kufika kwenye kliniki yetu tutakupa ufahamu zaidi. Lakini pia tuna botanicals, tuna thyroid formula ambayo inasaidia kuregenerate na kurepair any weakness ambayo umezaliwa nayo au umeinflict mwenyewe kupitia lifestyle na diet na vyakula mbalimbali ambavyo unavitumia kwenye thyroid gland. Now another cause ya weight gain ndani ya mwili wa binadamu, kuna tezi ambayo inapatikana juu ya figo, inaitwa adrenal gland. Hii tezi ina pande kuu mbili. Kuna upande wa ndani unaitwa adrenal medulla, wenyewe unahusika na production of neurotransmitters na baadhi ya hormone, lakini we have the outside part. Hii the outside part kitaalamu inaitwa adrenal cortex. Hii cortex kwa maana ya kwamba yenyewe inahusika na kuzalisha viambata vinaitwa steroid type anti-inflammatories au hizi steroids, kwa mfano kama cortisol, sawa, ambayo kazi yake pia ni kusaidia carbohydrate metabolism iweze kutumika vizuri ndani ya mwili. Okay? Sasa kwa maana hiyo ni kwamba mtu anaweza akawa anakula vyakula vya wanga. Sasa unakula vyakula vya wanga vinafanyiwa digestion, and then after digestion you're producing what we call glucose. Sasa glucose kwa kawaida inatakiwa itumike kwa kiwango ambacho inatakiwa, lakini nyingi isije kuwa inakuwa stored kama fats ndani ya mwili. Kwa hiyo ikishindwa kutumika vizuri, mwili automatically kutokana na body's intelligence inabadilisha ile sukari kuwa mafuta na kuweza kusababishia wewe kuanza kuwa na uzito mkubwa. Kwa hiyo ukiwa na adrenal weakness, it means huwezi kuzalisha the required amount of cortisol, sawa, au cortisone ambayo inahusika na kusaidia carbohydrate metabolism ndani ya mwili. Lakini pia another factor can play part. Unaweza ukawa na adrenal weakness lakini pia una tatizo pia kwenye pituitary. Kuna hormone inaitwa pituitary, I mean kuna gland inaitwa pituitary ambayo ni master gland, yenyewe kazi yake ni kucontrol kazi, I mean kucontrol kazi nyingine za mifumo mingine ya hormone ndani ya mwili. Nao ina mahusiano gani na hii tezi ya adrenaline ambayo inazalishwa kwenye, I mean, ambayo ipo juu ya figo? Yenyewe kazi yake ni kutengeneza au kuzalisha kiambata kinaitwa adrenal corticotrophic hormone au ACTH, ambayo kazi yake ndani ya mwili kwanza husaidia kidogo katika carbohydrate metabolism, hasa metabolism of glucose ndani ya mwili iweze kutumika vizuri, isiwe stored as fats, lakini pia huweza kusaidia kuinitiate, sawa, production ya hizi steroids ambazo zinazalishwa kwenye tezi za adrenaline. Kwa hiyo kukiwa kuna pituitary weakness, hakuna proper transfer ambayo inaweza kusaidia hizi adrenaline gland ziweze kufanya kazi vizuri katika kuutilize au kumetabolize carbohydrates ndani ya mwili, and the results of that ni kwamba glucose nyingi itakuwa stored as fat na utaanza kunenepa. Kwa hiyo tatizo kama hili tatizo kama ambalo unene ambao umesababishwa na adrenal weakness na pituitary weakness na thyroid gland, Huwezi ukairectify kwa kwenda kwenye short period of diet programs ambazo mbalimbali tumeona watu wengi sana wakikimbilia huko. Kwa hiyo you can only fix this kwa kuaddress the cause, kwamba hizi weakness umezipataje? Either it's a genetic problem. Kuna watu wanasema kwamba sisi unene ni wa ukoo, lakini kumbe what you are speaking about sio unene, it's either pituitary weakness or adrenal weakness ambayo inakuwa imetokea kwenye hivyo viungo. Kwa hiyo fixing that cause ni kwa maana ya kwamba we have to understand kinacho weak cells ndani ya mwili ni kitu gani. Kitu ambacho kinadhoofisha seli ndani ya mwili, it's acid, acid, acid. Acid ambazo zinazalishwa kwenye seli zenyewe ambazo zinashindwa kukusanywa na mfumo ambao unaitwa lymphatic system. Mfumo wa lymphatic system ni huu hapa, kwa mtu ambaye haufahamu. Huu mfumo unatakiwa kukusanya takataka zako zote ambazo zipo ndani ya seli. Sasa kama unavyotazama hapa ni seli ambazo tumezikuza. Kwa hiyo let's assume hizi ni tezi za adrenaline gland au ni pituitary gland. Kwa hiyo kati ya seli moja na nyingine kuna nafasi ambazo kwa kawaida blood system ndio ina feed cell kupitia hizi nafasi. Hizi tunaziita interstitial spaces, au inaweza kusafisha zile takataka. Kwa hiyo kama lymphatic system yako ina weakness au iko coagulated, yani kwa maana kwamba kile kimiminika kimeganda, huweza kusababisha matatizo mbalimbali. Lakini from there we also lazima tuelewe kwamba figo zinafanyaje kazi katika kuchuja taka. Kwa hiyo kama figo hazina uwezo, ziko clogged up na makamasi, most likely glycoprotein acid kutokana na ulaji wa vyakula vya wanga na protein, tunatakiwa tutumie specific formula ambayo inaitwa kidney formula ambayo kwenye kituo chetu tunayo, inaweza kusaidia kuanza kuleta hydration na kuunclog yale makamasi ambayo yameziba kwenye figo, ili figo ziwe na uwezo bora wa kuweza kuchuja hizi taka. Now from that perspective pia tuje kwenye kuangalia cause ya tatu ya mtu kuweza kuwa na uzito mkubwa. Na tunafahamu hii jamii ambayo tunaishi siku hizi kwenye karne hizi ni kwamba ni society ambayo inapenda sana kula vyakula ambavyo ni disaccharides. Yaani kwa maana kwamba complex carbohydrates. Tunapenda sana kutumia grains at some sort. Yaani kwamba kwa maisha ya Mtanzania every day ni lazima ule some sort of grain. Kama sio utakula ugali, utakula mkate, utakula maandazi, somewhere there utakula miogo whatsoever. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta disaccharides ambazo ni complex carbohydrates ambazo mwisho wa siku tunafahamu kwamba mwili wa binadamu hutumia simple sugars. Kwa hiyo zile complex carbohydrates compounds huwa zinavunjwa ili kuweza kugeuka na kuwa simple structure ambazo ndani ya mwili kwa kiwango kidogo kile ambacho kinatakiwa glucose itatumika, zile za ziada zinakuwa stored as glycogen or fats, sawa? Zinakuwa stored kama glycogen kwenye ini, lakini nyingine zinatengenezwa kama mafuta. Kwa yale mafuta unafikiri yanaenda wapi? That's the result of you starting getting fat, unaanza ku gain weight. Kwa hiyo the only way to fix this, you have to change your lifestyle, not your diet, yani your lifestyle in general. Yani lifestyle itajumlisha na diet ndani yake. Yani kwa maana ya kwamba we have to understand kwamba Homo sapiens tunatakiwa tutumie simple sugar. Sasa simple sugars kwa maana ya kwamba ni glucose pamoja na fructose. Lakini kwa kipindi ambapo unanyonya tunatumia galactose ambayo ipo kwenye maziwa ya mama. Kwa hiyo kama ni fructose na glucose kwa kipindi hiki ambacho sisi ni watu wazima, we have to understand that the only way to extract that ni kwamba lazima tule matunda kwa wingi ambayo ndio diet pekee ya binadamu. We can prove this in many ways kwa kuangalia electromagnetic energy ndani ya mwili, lakini electrical charges ambazo zipo ndani ya vyakula. We can prove this pia kwa kuangalia our natural instinct. Sawa? Yani kwa we can prove this kwamba binadamu au Homo sapien ni mlaji wa matunda, lakini pia kama unataka kula grains, grains should be eaten, sawa, in sprouted form, kwa sababu kama ziko sprouted unakuwa umelock enzymatic action, umelock vitu vingi, energy factors ya vile vyakula ndani. Kwa hiyo huwezi ukapata ile nourishment ambayo inatakiwa na uwezi ukametabolize vizuri, au hauwezi pia ukadigest vizuri, kwa sababu everything is locked inside. Hakuna enzymatic action, kuna enzyme inhibition na vitu vingine. Kwa hiyo cha kufanya ni lazima kama unataka kula grains ni bora ukafanyia sprout. Now maybe you can eat maybe twice or thrice in a week, it's okay. Lakini muda wako mwingi utakuwa unakula vegetables and fruits na vitu vingine, I mean and nuts and seeds kwa ajili ya kuweza kuimarisha afya yako. Now from that perspective utaanza kuona hili tatizo la weight gain ukiliaddress kwa kuangalia cause hizi tatu, unaweza kuondokana na uzito mkubwa ambao unakusumbua na bila kuhangaika kwenye hizi tunaita ni fad diets. Unaenda kwenye program hii ya diet, unaenda huku, unaenda huku, baada ya siku uzito unarudi pale pale. Kwa the only way, fix the cause, understand the cause of you ambayo inasababisha una gain weight, you'll be fine. Na kwa maelezo zaidi kama unateseka na hili tatizo, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.